Upande wa mashtaka kwenye kesi ya unyang'anyi wakutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya umeiomba mahakama kufanya marekebisho kwenye hati ya mashtaka baada ya kuwepo kwa makosa ya kiuchapishaji. Makosa aliyoyataja wakili mwandamizi wa serikali Abdalla Chavula amesema makosa hayo ni pamoja na jina la tatu la mshtakiwa badala ya kusomeka Sabaya limesomeka Sayaba. Wakili wa utetezi Moses Mahuna amesema mshtakiwa huyo alikutwa na kesi ya kujibu kwa shtaka lililopo mahakamani baada ya upande wa mashtaka kufunga kesi hiyo. Mahuna amesema hawapingi jina la Lengai Ole Sabaya, ila wanachokipinga ni yule anayeshtakiwa kwenye kesi hiyo ambaye anafahamika kwa jina la Sayaba. Mahuna amesema upande wa jamhuri ulileta mashahidi 11 kuthibitisha jina la Lengai Ole Sayaba. Mahuna amesema mshtakiwa alianza kujitetea kwa hati hiyo, ambapo ameomba ombi hilo la upande wa jamhuri likataliwe na kwamba kilichopaswa kufanyika ilitakiwa ombi hilo lije mapema kabla mshtakiwa hajaanza kujitetea, pamoja na upande wa jamhuri kufunga ushahidi wake, ambapo endapo litakubaliwa halitakuwa limemtendea haki mshtakiwa. Akijibu hoja hizo, wakili wa serikali Abdalla Chavula amesema sheria inasema wakati wowote wa shauri liwapo mahakamani linaweza kufanyika marekebisho, na kazi ya mawakili ni kuielekeza mahakama, na mawakili hao walipaswa kuieleza mahakama, na kwamba hoja ya wakili Mahuna ya kwamba yupo kwenye utetezi ni hoja ambayo haina miguu ya kusimama. Akitoa uamuzi huo mdogo baada ya mapumziko ya saa moja kwa ajili ya kupitia hoja hizo za pande mbili, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Odira Amoro amesema kwa kuwa majina ya mshtakiwa wa kwanza yameandikwa sawasawa kwenye maelezo ya mshtakiwa, maombi ya marekebisho hayatakiuka haki kwa mshtakiwa wa kwanza. Baada ya uamuzi huo, wakili wa serikali Abdalla Chavula aliwasomea mashtaka hayo ya unyang'anyi wakutumia silaha inayomkabili Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura, ambapo washtakiwa wote kwa pamoja wamekana tukio hilo. Baada ya kusomewa mashtaka hayo akiongozwa na wakili wa utetezi Moses Mahuna, Sabaya amesema mashtaka hayo si ya kweli na kusema anashangaa kwa nini majina yake yapo kwenye hati hiyo. Sabaya akiuliza maswali na wakili wa utetezi Edmond Ngemela amesema kati ya mashahidi wote 11 walioletwa mahakamani na jamhuri hakuna yeyote ambaye aliona fedha zikichukuliwa kama ilivyoelezwa. Sabaya amesema hapakuwa na kitendo cha wizi wa fedha hizo, na kwenye hati ya mashtaka hakuna sehemu palipoandikwa mashine za EFD ziliibiwa. Sabaya ameendelea kusisitiza hakuwepo kwenye hoteli iliyotajwa mahakamani hapo, na kama ilikuwa ni kweli mlinzi wa hoteli hiyo alipaswa kuwepo mahakamani kutoa ushahidi kuhusiana na tukio hilo. Akijibu swali la wakili wa utetezi Sylvester Kahunduka, Sabaya amedai kabla ya kuwapeleka watuhumiwa aliokuwa nao polisi aliwasiliana na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha Kenan Kihongosi, lakini hajawahi kumwona mahakamani akitoa ushahidi. Akiulizwa maswali na Fridolin Gwemelo, Sabaya ameomba mahakama hiyo kutokuzingatia vielelezo vilivyoletwa mahakamani kwa kuwa vinatofautiana na maelezo walioyatoa mashahidi, ambapo Sabaya amesema hajahojiwa polisi jambo lolote kuhusiana na shtaka lililopo mahakamani. Sabaya amesema ameonewa na hajapewa haki yake ya msingi ya kuhojiwa polisi, ambapo hakuna silaha yeyote iliyoletwa mahakamani kama ilivyodaiwa na baadhi ya mashahidi mahakamani hapo. Katika kesi hiyo, mawakili wa utetezi wanaongozwa na wakili Moses Mahuna, Duncan Ohola, Sylvester Kahunduka, Fridolin Gomelo pamoja na Justin. Mawakili wa upande wa jamhuri wanaongozwa na mwendesha mashtaka wa serikali Tumaini Kweka, wakili mwandamizi Abdalla Chavula pamoja na Baraka Mgaya. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 18, 2021 ambapo upande wa jamhuri utaanza kumuuliza maswali Lengai Ole Sabaya. Hizi ni headlines pamoja na ripoti kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.